Hapa ni Sinza Kijiweni na kilichotuleta hapa ni kuzungumza na mashabiki wa Taifa Stars, na ukizingatia leo pia tuna mchezo dhidi ya Guinea ambao tuko ugenini. Je, tunatoboa? Tupate nafasi ya kuwasikiliza mashabiki. Mimi jina langu naitwa Chopa.
Kwa majina naitwa Ayubu Muhammad Chabayanga. Ila kwa kuizungumzia Taifa Stars, mimi mzalendo kwelikweli, lakini kwa jinsi nilivyoona mechi ya mwanzo, yani uwezekano wa kutoboa leo ni ngumu sana, yani uko mdogo sana. Huwezi kutuchezesha kikosi kama kile. Yaani bora hata kocha angekuwa anachanganya wachezaji, anajua kabisa hao wazuri, kama mfano Msuva, Samatta, hata kama hatuoni umuhimu hapa, lakini muhimu wao leo huwa nao muhimu. Kama Msuva, mechi zote anatuokoga sisi Msuva. Kwa nini umweke benchi? Unatuingizia sisi watu hata tuwaelewi, hawana hata uzoefu wa kucheza mashindano kama haya makubwa. Unatuingizia. Yaani ushauri tu achanganye. Ila kusema tu kutoboa kirahisi rahisi tu kutuwekea sisi vikosi wale watoto wadogo wale, hatuwezi kutoboa.
Kwa majina naitwa Naftali Mzava, ni mwalimu wa ni mdau wa soka. Yes, siku zote kutoboa tunaweza, ila sasa katika kutoboa lazima tuweke mikakati. Jambo lolote ili kufanikiwa lazima kuwe na mpango mkakati. Mpango mkakati huo unaanzia wapi? Unaanzia kwa mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu kocha anaweza akapanga kikosi, lakini je, wachezaji wako fiti, wako imara na wapo serious katika kutimiza malengo mahususi ambayo yamewekwa? Sasa kiujumla ni wachezaji kuwa serious. Ni miaka mingi tumetamani kufika nafasi fulani, tumekuwa bado tukiishia huku chini, yaani tunaonekana kwa Afrika ni underground. Kwa hiyo tutawezaje kufika katika peak? Inabidi wachezaji kuwa serious, tusije tukarudisha yale mawazo ya Mheshimiwa Rais aliyepita kwamba ikiwezekana hata tuchukue wanajeshi ndo wacheze.
Bwana mkubwa, kwanza nianza majina yangu. Mimi naitwa William Shirima, nafuatilia sana mpira. Lakini ipo ile ya kwanza sikuona sababu ya kocha Taifa Star kuwaacha wale wachezaji muhimu. Kwa mfano Samatta na Msuva. Timu imecheza huoni kama ina, yani kifika kule mbele unaona kabisa anafanya kitu cha ajabu ajabu. Alichomshangaza sasa, kuna mtu pale amecheza kama winga, ule beki akamcheza winga, ule beki sijui wa timu gani tu, sijui timu gani yule. Nani? Kibabage. Amecheza Kibabage dakika zote, anakimbia kimbia uwanjani tu azura tu. Lakini kocha akachukua muda mrefu kumwacha ule bila kumtoa. Alafu la pili, pale Taifa Star mtu akutoa assist hakuna. Mtu kama Kagoma, mtu kama Awesu Awesu hakuna. Timu inaenda tu kule mbele, ni mradi imecheza tu. Kwa timu inayocheza nayo leo Taifa Star, kwa kusema ukweli, mimi ni Mtanzania naipenda timu yangu, hakuna kitu, hamna matumaini. Matumaini kabisa hakuna. Wale wa jamaa wanaoweza nao wanajua mpira. Kwa hiyo leo tusitegemee maajabu. Kama mpira una maajabu basi nao tusubirie maajabu. Lakini ile timu inatakiwa iundwe upya. Mimi sijui kocha anatumia formation gani. Anaita wachezaji hata ambao hatuwajui.
Mtazamo wangu mimi bwana, mimi naona shida ni umaliziaji mbele pale. Striker ndio kama analeta shida. Mimi ndio shida yangu. Yaani kwa sababu mbele tunafika vizuri, ila kufunga magoli ndio inakuwa shida. Kwa hiyo game hiyo nzuri kwa sababu wote si tuko ugenini. Kwa hiyo yote yani hakuna za kusema labda kwa sababu tupo wote sisi ni wageni pale. Kwa sababu game itachezwa Ivory Coast. Yule anayetokea pembeni Barua na Mzize pale. Leo kama atatokea labda atakuwepo Samatta itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu hata zile cross zile zinazopigwa hakuna mtu akuunganisha moja kwa moja kufunga goli. Hilo ndio tatizo. Kwa hiyo tungepata wamaliziaji ingekuwa vizuri.
Mimi naitwa Suleiman.
Tuambie leo Stars tuko ugenini tunatoboa.
Kutoboa tunaweza kutoboa, lakini kama wachezaji atakuwa amejitambua anafanya nini uwanjani. Kinachotakiwa ni wachezaji kujitambua, afuate masharti ya kocha, kocha anazungumzia nini, amewapanga nini. Lakini kama hawajatambua kama uwanjani anaenda kufanya nini, hatuwezi kutoboa chochote. Itakuwa kama vile vile vya nyumbani Ethiopia na Tanzania na Taifa Stars, tumekuwa nyumbani hatujafanya chochote, bali tunamlaumu kocha, lakini sio vitu vingine, sio kocha, ni wachezaji hawajitambui uwanjani wanafanya nini. Umuhimu wa mchezaji unaonekana pale palipokuwa na mapungufu, kama hujashinda ndio unaonekana umuhimu wa mchezaji. Ingekuwa right tumeshinda, umuhimu wa Msuva, umuhimu wa Samatta tusingeuona, watu wote tungefurahia matokeo.
Lakini kwa sababu tumetoa suluhu na nyumbani, na ndio maana tumeona umuhimu wa Samatta na Msuva.